The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again HARMONiZE kwenye show la Kibabe The Playlist exclusive right here. So tulikuwa tunasema kwamba HARMONiZE inabidi atupe clarification au ufafanuzi wa maneno ambayo yanasikika kwenye ngoma ya Kwangwaru, especially pale kwenye chorus. Kuna neno linasemwa Ololufemi, something like that.
Yeah.
Alafu kuna neno tena lingine linasema Wabwaminjo, something like that, yeah.
Huwabamijo Ululu Femi.
Yana maana gani hayo?
Wabamijo ni kama cheza na mimi.
Oh yeah. Kinigeria iko?
Yes, and Ululu Femi is like my love.
Aha.
Yeah.
Uliyapata wapi haya maneno? Ulivyokuwa Nigeria au kuna wakati ule umefanya ngoma na Korede Bello labda alikuchana au ni aje?
No, kuna demo anaitwa Ayo, nimefanya naye ngoma inaitwa Nakupenda.
Oh yeah. Yeah.
Yes, ni msanii ambaye yuko under record label ya Mr. Sunday, manager yake na Wizkid.
Yeah.
So wakati naandika nika namtumia WhatsApp. Nataka niseme cheza na mimi in Nigeria language. Akaniambia sasa Nigeria kuna lugha mbili, kuna Yoruba na nyingine sio inaitwaje si.
Pidgin.
Kuna Yoruba na nyingine inaitwaje si nyingine.
Ni pidgin.
Ehe.
Kiingereza kinachanganyikana na maneno yao huko.
Ehe.
Yeah, like how you day, mambo vipi?
Eh.
Wameweka how na day.
Eh.
Yeah.
Kondo akaniambia, nikamwambia Yoruba.
Oh yeah.
Ndo akanitumia. Nimemuuliza hilo akaniambia yeah. Ndo akanitumia.
Oh yeah. Kwa nini sasa ulitaka kuficha hiyo Nigerian humu ndani? Kwa nini ulitaka kutumia maneno ya Kinigeria kwenye ngoma?
Nigeria, ukizungumzia Nigeria unazungumzia West Africa. Ni kati ya nchi ambazo zina nguvu sana katika mziki West Africa, kwenye nchi za West. So kutaja tu, kuweka tu yale maneno yao, kuna baadhi ya watu ambao huenda wasizingatie sana unachokiimba au lugha yako kwa sababu hawaelewi, wakapenda tu melody na mdundo, lakini wakifika hapo kabisa kama hii ndio sehemu yetu sasa, kidogo napo tunapata kuelewa kwa unazungumza nini. Kwa pia imenisaidia. Kuna baadhi ya watu kabisa wanatumia. Kwa mfano Mr. Sunday ananiambia, umeimba ki Nigeria mndani, nikakufundisha, nikamwambia ayo da vizuri sana. Kwa kuna baadhi ya watu wa Nigeria wanavutiwa na hiyo sehemu.
Oh yeah.
So kwa namna moja ama nyingine inanisaidia kuongeza fan base pia.
Imekusaidia kule kupenya.
Yeah.
Umekuwa mmoja kati ya watu ambao uko resi sana na hizi makolabo pamoja na project. Inawezekana kama ulivyosema pale mwanzo time yako ilikuwa mnapeana nafasi na management mule ndani kuwajua nani sasa hivi atoke nani mwingine asubiri, lakini wewe umekuja na moto sana, like umetoa Kwangwaru uko na DIAMOND hujakaa sawa, umetoa na Sarkodie haujakaa tena sawa. Leo hii ulikuwa location na Queen Darleen, hapa tena kuna ngoma tena umefanya na Yemi Alade na nini Chris B tumo ndani. Na last week nilipata story, taarifa actually rasmi kutoka kwa mtu rasmi kwamba ulienda South Africa kufanya kazi tena nyingine, project tena nyingine. Hiyo tena ni ipi?
No, tulikuwa tuna nini? Tulikuwa tumeanza kushoot video ya Mafikizolo. Na pia umesahau kuna ngoma ya Eddy Kenzo pia kutoka Uganda imetoka na video inakuja nadhani ni next week.
Oh yeah.
Yeah.
Umekuwa resi sana na hizo makolabo na nini. Ndio kitu ambacho nataka kuachieve mwaka huu au?
Na unajua kikubwa tunachojaribu kukifanya sasa hivi sisi wasanii wenyewe wa Tanzania ni kuifanya Bongo Flava isiwe tu muziki wetu. Yaani usiwe tu muziki, ninavyosema muziki wetu inamaanisha kwamba usiwe tu muziki wa Tanzania. Tuifanye Bongo Flava iwe ni muziki wa Afrika kama wanavyotawala Nigeria kwamba muziki wao unaonekana ndio muziki wa Afrika. Hiyo kitu mimi inaniumiza sana. So tunajaribu kuangalia tunafanyaje ili kuifanya Bongo Flava iwe ni muziki wa Afrika, ikiwezekana hata duniani pia. Ndio maana najaribu kuwashirikisha watu tofauti tofauti ili kupata fan base tofauti tofauti. Watu wa Ghana leo hii wanazingatia muziki wa Bongo, wanajua kabisa Ghana kuna Sarkodie kafanya ngoma na mtu kutoka Tanzania na vitu kama hivyo.
Bongo Flava inaangaliwa sana.
Yes, inatazamwa. Tunajaribu kuvuka vuka sehemu tofauti tofauti ili kuona tunafanyaje Bongo Flava inakuwa ni muziki wa Tanzania wote. Yeah, yeah.
Oh yeah. Na ulivyofika South Africa ulifikia wapi? Ulifika kwa Zari?
Swali lako mie hicho. Sasa nifike kwa Zari mimi ni DIAMOND.
Mwanzo si kulikuwa kuna vibe na nini na nini na nini au?
Vibe kule tunaendaga tu. Sababu kule kuna watoto.
Zile za mwanzo watoto.
Kule kuna watoto. Si ukiwa no, hapa nilivyoenda.
Hawezi kutembelea watoto. Uncle.
Nilivyoenda nilikuwa niko ready sana sababu nilienda tu just one night. Tumeshoot tukamaliza, lakini ndio hivyo. Afu tambua kwa DIAMOND ni mbali sana Pretoria. Afu ukisema kwa Zari unakosea, sema ni kwa DIAMOND. Yes.
Pale sio kwa Zari, ni kwa DIAMOND pale.
Yeah, kwa DIAMOND lakini anaishi familia DIAMOND lakini anaishi familia yake ikiwa ni Zari na watoto wake.
Pale ambapo kama ni kwa DIAMOND, kwa nini sasa huwezi kutembelea? Kwa sababu wewe unafanya kazi na DIAMOND.
Nasema hivi. Hujanielewa. Nasema kwamba nilivyoenda this time ilikuwa just one night kwa sababu nishaenda mara kibao na sijafika pale, lakini kwa kuwa wewe unataka chokochoko kuchokoa vitu Nishaenda mara kibao na sijaenda pale, lakini nataka sielewi kwa nini safari hii tunaniuliza. Nikienda huwa naendaga nikiwa siko tight naenda. Yeah, vitu kama hivyo.
Oh yeah. Moja kati ya kitu ambacho kilitokea Februari 14, siku ya Valentine's Day, siku ya wapendanao. Sijui kwako na Sara ilikuwaje. Lakini Instagram ilitapakaa ua jeusi. Ujumbe fulani mrefu sana kutoka kwa Zari kuachana na Diamond. Sasa hiyo story tuachane nayo. Swali langu sasa swali langu inawezekana inatuhusu, lakini kwa sababu mhusika mwenye Diamond alikuja hapa na nilishamuuliza hilo akalizungumzia.
Haituhusu.
Swali langu linakuja kwako kwamba wewe ulipost video clip unaimba wimbo wa Red Chokora kuachwa, alafu unamcheka Diamond, ukaenda hivi ndani kama kuna ile bathtub na nini, kuna ua tena lingine jekundu fulani hivi na nini, alafu ukawa unasema ili ua alifanani na lile na nini. Diamond alichukuliaje ile clip, akukumind vile na nini, ilikuwaje?
Hawezi kunimind kwa sababu anajua mimi ni mtu wa utani. Kwa ndio maana hata mwanzo nilivyosema wanawake wa Tanzania msipokuwa makini nchi tena na wakoloni. Watanzania wako ni mind au wanawake wa Tanzania wako ni mind kwa sababu wanajua mimi ni mtu wa utani. Sometimes unatakiwa vitu kama hivyo. So unakuwa serious tu kila muda, utakuwa unaigiza maisha, utakuwa una fake. Yaani ukimwona mtu yuko serious kila muda ni fake. Kwa sababu haiwezekani wewe una hata muda ambao unafanya utani, hauna muda ambao unacheka. Itakuwa ni uongo. Yeah.
Oh yeah. Moja kati ya wasanii ambao wanatajwa na bosi mwenyewe WCB, unajua the CEO anaongea, Chief Executive Officer Diamond Platnumz, na anakutaja kuwa msanii mwenye mkwanja mrefu sana. Vyanzo vyako vinapatikana wapi? Kwa sababu mara nyingi kwenye shows inakuwa labda sikuoni sana, though last time ulikujaga hapa ukaniambia rate yako iko tofauti. Unakumbuka hii issue tulishaizungumzia?
Yeah.
Lakini pia ukawa unazungumzia kwa nini kwenye shows labda inawezekana hutokei sana, lakini unaweza kupiga show 1 2 3 na nini. Vyanzo vyako hasa vinatokana wapi? Kwanza listen to this one. The CEO mwenyewe anajivunia, huyu ndo msanii wangu mwenye mkwanja mrefu WCB.
Na naweza nikasema katika wasanii wangu walikuwa WCB, msanii mwenye hela HARMONiZE. Katika wasanii wangu walikuwa WCB, HARMONiZE ana riziki kubwa. Mziki wake umekutana na mzungu, umefanya nini na riziki na mawe fresh tu. Kwa hiyo bro,
Mkwanja mrefu sana.
Asa mwenyewe sitaki kujibu maana kashamaliza kila kitu.
Yes, kwanza kuwa na mkwanja mrefu kwako, how do you feel man? Kwa sababu pia hata Babu Tale ile siku wakati Mbosso anatambulishwa pale, alisema yeye ni meneja ambaye ana mkwanja mrefu sana, lakini kuna msanii wake ambaye anawazidi wasanii wengine kwa mkwanja. Alivyosema hivi mimi nikapigia mstari itakuwa ni wewe tu.
Amna, sio. Unajua labda nizungumze kitu kimoja. Nadhani CEO kama ulivyosema, CEO alizungumza hivyo, alikuwa na point yake. Na kuanzia tu hapo, labda alianzia mbali, lakini kwa kuwa sisi tumetaka tuongelee hapo, it's okay. Ni kitu kizuri, lakini pia kwa namna moja ama nyingine sio kitu kizuri kukaa katika media na kusema wewe una pesa, kwa sababu tambua kwamba muziki tunaoimba tunaimbia watu ambao wako mtaani, hata wenda kula yao ni ya shida, alafu pia sisi tumetoka huko. So kwa namna moja ama nyingine inapunguza mashabiki. Umeona, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza katafsiri kuwa unajigamba. Mimi sina pesa hizo, lakini kidogo ninachopata Mwenyezi Mungu ananijalia, nashukuru Mungu kinanitosha na familia yangu na vitu kama hivyo. So njia za kupata pesa ni nyingi, kwa sababu umeniambia income yako na milango ya kuingiza pesa. Mimi nafanya shows, mimi ni msanii. Hapa nazungumza na wewe na show tarehe 5 Kenya.
Oh yeah.
Umeona bana, nimelipwa dola 10,000.
Oh yeah.
Dola 10,000 ni milioni 20 hiyo bro.
Na kitu ya.
Yes kabisa. Na show nafanya Mwanza, Rock City Mall pale nje kwenye parking pale. Yes, tarehe 12 tunafanya na Jembe FM. Tunafanya pale. Kwa hizo ni show pia. Lakini pia na show nyingine ambazo bado hazijawa confirm, lakini pia mwezi wa 6 na tour yangu nafanya Kenya. Nafanya Kenya nzima, katika nchi ambayo katika let's say miji mikubwa, namaanisha Mombasa, Nakuru, Naivasha, Nairobi, Eldoret, Kakamega. Tour yangu ni ndefu sana nafanya. Lakini pia mwezi wa 8 na tour yangu Marekani. Siku moja ama nyingine napata riziki. Lakini pia muziki ni chanzo cha kukufanya wewe kukutana na watu tofauti tofauti. Lakini wale watu ambao unakutana nao kwa namna moja ama nyingine wanakupa michongo. Wanakupa michongo ya kuingiza pesa na vitu kama hivyo. Lakini ukiacha tu hivyo, YouTube account yangu mimi, YouTube account yangu mimi kuanzia mwaka 2016 mpaka leo hii nazungumza nawe. Meja imeingia shilingi ngapi? Milioni shilingi ngapi? Mimi kwenye YouTube account yangu nimeingiza milioni 270 kuanzia mwaka 2016 mpaka leo. Imagine milioni 270. Ina maana kila mwaka naingiza sio chini ya milioni ngapi? Milioni 60. Sasa kwangu mimi bado kijana mdogo, nikizibudget vizuri, kama una akili smart, una akili nzuri, zinatosha. Unabadilisha gari, umebadilisha ulivyopanga zamani, unapanga papya. Kwa mtu akikuona kwa moja nyingine na inaonekana hivyo kwamba Hivyo kuna riziki unazipata. Na si MC, nazipata riziki na nashukuru Mungu pia.
Oh yeah.
Yeah.
Na ndio maana Shilole kamnunulia gari kwenye harusi yake kama moja ya zawadi au?
Msupport sana dadangu. Mimi na appreciate sana, naheshimu sana mtu ambaye ana hustle, hasa mtu wa kike. Unajua watu wa kike wana vitu vingi sana. Dada zetu ambao ni maarufu lakini pia wazuri wanakutana na mitihani mingi sana. Ogopa sana, heshimu sana mtu kama Shilole licha ya uzuri wake, kwa sababu licha tu ya uzuri lakini maarufu. Unapokuwa maarufu kuna mtu tu anakutaka wewe onekane tu bana, niko na Shilole. Leo nimelala na Shilole. Anataka tu jina lile, leo nimelala na Shilole. Kwa kuna njia nyingi za kufanya yeye akapata pesa, lakini akasema no, hapana, sitaki hizo vitu. Mimi nataka nipate pesa kutoka kwa, yani nipate kupitia jasho langu. Akajizatiti, akafungua sehemu yake Shish Food, anauza chakula na vitu kama hivyo. So mimi naona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana hustle, yani umeona bwana. Kwa mimi nikiwa na kidogo na nikiwa na kikubwa ningempa zaidi. So nikiwa na kidogo tampa dada yangu.
Au sio?
Yeah.
Umesema hatutaki kuzungumzia sana, hutaki kwenda deep sana na mambo ya mkwanja mkwanja na nini na nini na nini. It's okay, yeah? Lakini at least hapo umeweza kuiclarify, kuifafanua vyanzo vyako ikiwepo YouTube imekuwa inaingiza mkwanja, shows, tour ambayo unataka kuifanya na washikaji wengine ambao umesema kuna michongo mingine mnaifanya na nini. Lakini wewe unavyofikiri, kama utapenda kushare though, unafikiri ni wangapi kwenye wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi Bongo? Kwa sababu mbele watu tunaona inatokaga list ya wasanii wenye mkwanja mrefu na nini na nini. Unavyofikiri wewe unashika nafasi ya ngapi?
Mimi sijui, lakini nafasi ya kwanza Diamond. Hiyo ufe ufufuke kama hutaki jamba Diamond.
Akitoka
Ikitoka hapo sijui, watu wana hela ujue bro. Watu wana hela, watu wanafanya shows.
hiyo kwa mujibu wako though, ya?
Yeah, mimi kwa mujibu wangu naona ni Diamond. Wengine sijui.
Wewe unajiona kama wangapi sasa kwenye hiyo list?
Yeah. Sijui wa mia na ngapi.
Mara nyingi pia zimetoka videos kadhaa, na videos zilivyokuwa zikitoka inatoka production inaitwa Zoom Production. Ilitoka video ya Sikomi ya Diamond imetoka Zoom Production, video kwa Ngwaru Zoom Production, historia ile ya Mbosso wakati inatambulishwa pale Zoom Production, na video zingine ambazo zimetoka na Zoom Production. Story ambayo ninayo ni kwamba Zoom Production ni ya kwako, unaimiliki. How true is that? Ina ukweli kiasi gani?
Nah. Hamna, sio ya kwangu. Zoom Production sio ya kwangu mimi. Kwa director anaitwa Kenny pale ndo mmiliki. Nadhani Kenny ndo anakuwa na majibu yote. Ila kuna moja ama nyingine, kama ilivyo ada na misingi ya WCB. WCB ni record label ambayo inathamini sana mchango wa mtu mpya pia, kwa sababu naamini kabisa mtu mpya anakuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Mfano mdogo tumeona amekuja Harmonize, ni mtu mpya, amefanya vitu vingi sana.
Yeah.
Kuja Rayvanny amefanya vitu vingi sana. Kina Mbosso, japokuwa wapo watu zamani wanafanya vitu vingi, wapo akina Rich Mavoko na watu wengine pia, lakini pia tunaamini, tunatambua na tunathamini mchango wa mtu mpya. So Kenny ni kijana mdogo, ni mchanga ambaye anakuja sasa hivi, lakini unaona kabisa anafanya vitu vikubwa. Ndio bali na approach bana, mimi nataka nishoot video hivi na hivi na hivi, akanitumia baadhi ya kazi, umeona bana. Ila mimi nilichokifanya nilimsaidia kumkutanisha na baadhi ya wasanii, sababu video yake ya kwanza kushoot ilikuwa ni Dede Lava Lava kama sikosei. Yes. Akashoot Dede, ilikuwa mbona kama kuna kitu cha kufanya, ana kitu huyu ndani. Kampa nyingine pia inaitwa Teja wa Mapenzi, akafanya, tukaona hii huyu mtu ana kitu ndani. Umeona bana? Akafanya Sikomi, kuna hii huyu anaua sasa hivi. Yes, hivyo kwa kuna project moja.
Ndio ikabidi. Okay, kwa hiyo sio ya kwako, ni mtu ambaye ulikutana naye ukaamua umsogeze.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. Last time November 5 mwaka jana ulikuja hapa kwenye The Playlist. Moja kati ya kitu ambacho ulikisema ni kwamba unamwita mke wako sasa hivi Sarah. By that time alikuwa yuko Italy, na ulisema alienda kule kwa sababu alikuwa anaumwa tumbo na nini, na ukasema wenzetu hawa bana matumbo yao wenzetu wako tofauti. Maana yake swali ambalo nilikuuliza ni kwamba tumbo mbona halionekani? Ukasema wenzetu bana wako tofauti na nini, lakini ukasema kwamba yuko Italy na ni kweli mjamzito na nini, lakini toka that time na kabla hata ya pale ulivyokuja November 5 kulikuwa kuna hizo story kwamba mngetegemea mpate mtoto na Sarah, na ulikuja hapo ukasema kwamba ana ujauzito.
Ndio.
Nini ambacho hakijatokea?
Bahati mbaya mimba iliharibika. Yes, kabisa.
Hey, too bad man.
Yeah.
Oh yeah.
Mimba iliharibika. So alienda kule kwa sababu alikuwa anaumwa, ajisikia vibaya, lakini ndio safari ambayo nilipewa ripoti kwa mimba imeharibika. I was feeling so bad, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Too bad man. Oh yeah.
Yeah.
Too bad. Again, umekuwa ni mtu ambaye una role sana na Diamond, sio tu kama mtu ambaye unafanya naye kazi. Ni mtu ambaye Mko karibu zaidi wakati nakuja issue ya Wasafi TV. Mlienda Zanzibar kwenye auditions kule. Kuna time fulani mlienda Posta nadhani kwenye maduka ya kutafuta tafuta vifaa na nini. Wakati generator inaenda pale ofisini, ulipost kwenye account yako ya Instagram kwenye stories zile, ukasema kwamba mzigo ndo unaingia. Kwenda kutest mitambo pale ulikuwepo na Diamond. Umekuwa unashiriki naye vitu vingi sana. Like 2 weeks or 3 weeks ago mlienda naye Star Times kwenye moja kati ya kikao kizito fulani ambacho mkawa nadhani Wasafi TV ingie kule na mkauliza swali kwamba watu wangependa ingie kwenye channel namba ngapi. Umekuwa na role sana na Diamond kwenye issue ya Wasafi TV. Una shares, moja kati ya msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana naye ameinvest kwenye Wasafi TV, au ni nini una role sana na Diamond?
Ukizungumzia swala la share, mimi, Lil Ommy na yeyote ambaye anasikiza Times FM sasa hivi, the playlist ana share katika Wasafi TV kwa sababu Wasafi TV ni channel ya Watanzania. Lakini pia
Nazungumzia shares as in kuinvest.
Sasa ukizungumzia swala la kuinvest pia nitakwambia kwamba mimi na mtu ambaye anasikiza Times FM sasa hivi ameinvest kwa sababu anachukua muda wake kuitazama Wasafi TV. Yes.
Kwa nini umekuwa na role sana sasa hivyo na nini? Umekuwa na interest na media or something?
Alright. No, hapana. Labda nikwambie kitu kimoja. Nilipokutana na Diamond, mimi nilimapproach kama msanii ambaye anataka kuperform katika show yake. Umeona? Lakini baada ya kukutana, unajua binadamu inatokea tu mna cope yani. Umeona? So alafu mimi nikawa siishi naye kama naishi na let's say ni manager au mtu ambaye anataka nisaidie. Nikawa naishi naye kama bro. So we are brothers now. Hivyo mara kwa mara watu tunakuwa tunakutana. Yeah.
Oh yeah.
Kwa akiwa anafanya kitu chake chochote lazima nihakikishe kwamba okay, yeye ataniambia nifanye hivi kama mdogo wake. Umeona?
Yeah.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yes. Alafu mimi nitafanya kwa sababu nitaona kabisa bro kaniambia.
Kizazi sana.
Yeah.
So yes, Harmonize. Leo kwa sababu tuna ngoma mbili, tuna Kwangwaru na pia tuna DM Chick, yeah? Acha kwanza tuipe vibe ya Kwangwaru. Kuna chochote kile ambacho unaweza ukasema kuhusiana na Kwangwaru, then twende tuisikilize, alafu mastori kibao yaendelee.
Kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu sasa hivi Kwangwaru imekuwa mpaka yani let's say sijui inaboa, sijui nisemeje yani. Everywhere ikiwa unakopita watu wamepokea vizuri. Nadhani tangu mwaka uanze huu sidhani kama kuna nyimbo ambayo imetoka watu wakaipokea namna hiyo. Nyimbo nyingi zinatoka watu wanazipokea vizuri, lakini Kwangwaru mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, sio Tanzania tu, mpaka nchi za nje pia, Makenya, mawapi, Marwanda. Tunapata emails katika radio station tofauti, wanatuambia nyimbo yako namba 1, namba 2, namba 3 na vitu kama hizo. So mimi nashukuru sana ndugu zangu wote kwa kuendelea kunipa support. Naamini kabisa kwamba nafanya muziki kwa ajili yenu nyinyi. Yes, mimi nawapenda sana.
So Harmonize, kwenye msiba wa RIP by the way Masogange, ilitokea picha ambayo ilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii.
Oh yeah?
Mlikutana na Ali Kiba pembeni, huku kulia yuko Diamond, kushoto huko wewe. Alafu watu wakaanza kusema like umekutana na Ali Kiba afu kama umemvimbia hivi, haujamsalimia wakati Diamond kamsalimia, kwa nini?
Unajua asilimia watu wengi ambao wanazungumza hivyo hawakuwepo pale. Unajua bana. Kwa mtu anapenda anakijaji kitu kwa the way alivyokiona au anavyofikiria kwa mtazamo wake. Kwa sababu unajua unapozungumza yale unazungumza wasanii ambao wamejitahidi kufanya namna moja kwa ama nyingine kufanya muziki wetu upate thamani na heshima. Mimi kwa namna moja ama nyingine kama msanii namheshimu. Umeona bwana? So siwezi nikakutana na mtu tu afu nisimsalimie for which reason. Sio kweli. Kilichofanyika ni kwamba Diamond kamsalimia kwa mkono, wamesalimiana kwa mkono. Mimi nimezunguka, nimekuja nikaona kwa kuwa Diamond kamsalimia kwa mkono, kamgeuzia kiganja, mimi nikamsalimia kwa sauti tu bwana, fresh, salama salama. Kwa mtu anazungumza hivyo yeye hakuwepo pale. Yeah, ila mimi nimemsalimia, tukakaa hapa tukaendelea.
Nani kamgeuzia kiganja umesema?
Kwani wewe kipofu?
Eh.
Sasa
Wewe umeogopa kugeuzia kiganja?
Nimemsalimia kwa sauti, huenda hapendi mambo ya mikono, kwa sababu kila mtu anakuwa na nini? Anakuwa na sasa kwa nini simsalimie?
Lakini ulimsalimia nani?
Basi mimi nitakuwa ni mwendawazimu. Sasa mimi nina matatizo na hali kisa nini sasa?
Oh yes, anyways, inabidi sasa twende faster faster, twende kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana, au sio? Alafu twende tukai bless ngoma ya DM Chick yuko na Sarkodie.
Yeah.
You ready? Uko sawa?
I'm ready, bro.
Una miss Wolper?
No.
Utamuoa Sarah?
Yes.
Ni kweli unavimba?
No.
Unamuogopa Alikiba ndio maana kumpa mkono?
No.
Unamfollow Wolper Instagram?
No.
Unamfollow Zari Instagram?
No.
Una like pictures za Wolper Instagram?
No.
Unamtumia message Wolper Instagram?
No.
Wewe una like pictures za Alikiba Instagram?
No.
Unamfollow Alikiba Instagram?
No.
Una share Wasafi TV?
No.
Fanya kama una bless DM Chick na kama una chochote unataka kushare.
Mabibi na mabwana. Mimi kama nashangaa sasa. Ngoma yangu mpya DM Chick nimefanya na Sarkodie kutoka Ghana. Kwanza kabisa nimshukuru Sarkodie Kunipa hiyo opportunity. Naamini kabisa kwamba tunachofanya ni kuangalia Bongo Flava yetu inafikaje sehemu nyingine.
Yeah.
Yes, na Bongo Flava sio tu muziki wetu wa Tanzania, uwe muziki wa watu wote. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana bro kwa kukubali kufanya ngoma. Watu wasiomfahamu Sarkodie, Sarkodie ameshinda tunzo ya msanii bora Afrika BET mwaka 2012.
BET 2012, yeah.
Yes, so ni mtu ambaye kuna moja ama nyingine unaweza kusema ni one of the best rapper Africa kabisa. Naweza nikasema hivyo. So kufanya naye kazi sio haikuwa rahisi.
Yeah.
Sema nimshukuru sana ndugu yangu brother Korede Bello pia.
Yeah.
Kwa sababu wakati namwambia nilikuwa niko Nigeria, lakini Korede Bello alikuwa yuko Marekani, alikuwa na shoot na Sarkodie. Nikamwambia kwamba kuna ngoma nataka nifanye Sarkodie, akaniambia, akanipa namba ya Sarkodie, so nikamcheck, nikamwambia mimi naitwa Harmonize kutoka Tanzania, nataka nifanye kitu na wewe.
Yeah.
Lakini pia
Aliku
nadhani Korede Bello kama kilainishi kwa wakati wote, kama kwa sababu tulikuwa tushafanya Shulala, tumeshoot Shulala pia, mapokezi ya Shulala tumeiona ni makubwa, so ikawa ni rahisi pia.
Yeah.
Yeah. So management yangu akachukulia hapo kuanzia hapo kuendelea, so ikawa rahisi. So mimi nashukuru sana kwa mapokezi ambayo mmepokea, tumetoa tu jana, lakini mpaka sasa hivi inafanya vizuri katika radio tofauti tofauti na TV, so endelea ku request na kuitazama katika vipindi tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Chochote kwa kifupi sana cha mwisho ambacho ungependa kusema, then twende tukasikilize ngoma.
Cha mwisho wakati natoa nyimbo nilikuwa nahofia, nasema da, sawa Tanzania kweli wataipokea, sawa sawa, wataanza kuniona dogo ameanza sasa kuimba vizungu ndo anapotea sasa. Lakini da, imekuwa ni tofauti kabisa, watu wamepokea, wamesifia sana, umebadilika, umeimba Kinyamwezi, umerelax nini, muziki tofauti, international song, watu wamesifia sana.
Yeah.
Mimi kiukweli sikutegemea, nimshukuru sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Bana, tumeshapiga mastori kibao na Harmonize, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the MVP, half man of amazing Lil Ommy, signing out na ngoma ya Harmonize yuko na mkali Sako DDM Chick. Shout out to DJ D Slash on 1 and 2s, Alan Donald the producer kwenye Industry Buzz, Derek Highness kwenye kamera, Henry Moso and everybody. Kesho tena tunasomana hapa kwenye show la Kibabe the Playlist. Enjoy this one exclusive right here for the very first time, kwa mara ya kwanza. EDM Chick kwanza maana yake ni nini?
DM Chick ni mwanamke ambaye nimekutana naye Instagram.
Oh yeah.
Nilikuwa na chat naye Instagram, mambo vipi, shwari shwari, nakuaje, naomba tuonane. Kama umetizama video utaona conversation pale zipo katika video. Sasa nakuja kukutana naye, ni the way nilivyokuwa namuona Instagram na alivyo live ni tofauti.
Kizazi sana. Kizazi sana. Guys, kuwa na jioni njema.
The Playlist.